بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1440, katika silsila ya Duruus za sira tuendelea na kuzungumzia ghazwatu Khaybar, vita vya Khaybar. Na katika kikao kilichopita tulimalizia al-mufawadha. Mufawadha bimaana masikilizano yaliyokuwa baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wa Khaybar. Wakakubali kutanazal katika zile ngome zilizobakia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, kwa sharti kuwa wao wataondoka Khaybar na hawatabeba chochote katika mali, bali kila mmoja ataondoka na ile nguo aliyovaa peke yake, na Mtume sallama asiwaue wale waliompiga vita katika zile ngome. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali hili jambo kwa sharti, akawaambia kuwa ikitokea kuwa mtaficha jambo, basi mjue hakuna makubaliano baina ya mimi na nyinyi. Kwa hivyo kila kitu kiwe wazi, asitoke mtu ameficha kitu mfukoni ama amechimba mahali akazika kitu akaficha. Lazima muwe wazi katika kila kitu. Baada ya kukubaliana hivyo, ikawa kinachofuata ni waondoke, wawache kila kitu Khaybar. وعلى رغم هذه المعاهدة غيب ابن أبي الحقيق مالا كثيرا. Pamoja na ahadi hii waliokubaliana, watoto wawili wa Abi al-Huqaiq al-Yahudi wakaficha mali nyingi sana, wakaficha gozi limejaa ndani yake dhahabu na fedha na mapambo ambayo yalikuwa ni ya Huyai ibn Akhtab al-Yahudi, ambaye huyu aliuawa baada ya vita vya Khandaq, na binti yake ni Safiya bintu Huyai ibn Akhtab radhiyallahu anha, ambaye ni ummul mu'minin kama itakavyokuja hapa mbele. Na walichukua mali hii wakati ule ambapo Mtume sallama aliwaondoa Banu Nadhir Madina, wakaenda Khaybar, akabeba hizi mali au wakabeba hizi mali hawa watoto wakaenda nazo Khaybar. Wakati wa kuondoka wakaficha hizi mali. Waata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bikinanata ar-Rabi' وكان عنده كنز بني النضير. Mtume salama akamjilia huyu Kinana ar-Rabi', na yeye ndiye aliyekuwa ameweka zile dhahabu na fedha za Bani Nadhir. Fasalahu anhu, akamuuliza ziko wapi zile ulizozificha?
Fajahada an yakuna ya'rifu makanahu, akakanusha na kukataa kuwa yeye hajui zilipo na wala hana habari na mali kama hizo. Faata rajulun min alyahud, akaja bwana mmoja katika Mayahudi. Jana nilitaja kuwa wakati serikali ya Kiislamu ilipokuwa na nguvu, ilikuwa Mayahudi wenyewe wakija wakileta ripoti zao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini maa al-asaf ash-shadid sara al-aks. Ata rajulun min al-yahud faqala inni ra'aytu Kinanata yatifu bihadhihi al-kharbati kulla ghadatin, mimi mmemuona huyu Kinana atembea na ili kama mfano wa gunia la gozi, kila asubuhi nilikuwa nikimwona akitembea nalo. Akamripoti mwenzake, na huyu ni ibn ammi yake tu, akamripoti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam likinana, Mtume sallam akamwambia huyu mmoja katika wale watoto wawili wa nani? Abil Huqaiq, araaita in wajadnahu indaka aaqtuluka, sababu ndio mkataba, waonaje nikipata hizo mali kwako nikuue? Qala na'am, bwana akasema ndiyo. Faamara bil kharbati fahufirat, Mtume sallam akaamrisha kukachimbwa. Fa ukhrija minha ba'du kanzihim, zikatolewa pale baadhi ya zile dhahabu na fedha ambazo wamezificha. Thumma sa'alahu amma baqiya, Mtume sallam akamwambia zilizobakia toa, pale ulipozificha zilizobakia toa. Fa aba an yuaddiyahu, akakataa kuzitoa zilizobakia. Fadafa'ahu ila Zubair, Mtume sallam akampa Az-Zubair, chukue huyu. Waqala adhibhu, muadhibu huyu, hatta nastasila ma indahu, mtie adabu mpaka aseme kila kitu amficha wapi. Na hii ni jaiz katika serikali ya Kiislamu kuwa mtu akikataa kutoa siri ambazo zahitajika na serikali aadhibiwa. Na hili lilifanywa pia katika vita vya Badr, walipowashika wale vijana wawili waliokuwa wamekuja kuchota maji kwa ajili ya jeshi la Makuraish. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu na wenzake wakawashika wale vijana, wakawaambia tuelezeni, jeshi la Makuraish wamekuja idadi yao watu wangapi? Wakaanza kuwatia huku, mwanzo wakawaambia, wakataja mwisho idadi ile ambayo ni kweli Makuraish wamekuja. Ali ibn Abi Talib hakuridhika na wenzake, kwa sababu idadi ni mara tatu ya jeshi la Waislamu, alikuwa watakataje kidogo idadi iwe chini. Kwa hivyo wakaanza kumtandika mpaka yule kijana akataja idadi ambayo ni ya chini. Mtume sallam alikuwa yuwasali, alipomaliza kuswali asema, alipowaambia ukweli mmempiga, wachinja ngamia wangapi wale kwa siku? Akataja idadi ya ngamia. Mtume sallam akasema idadi yao iko kwenye 900 mpaka 1000, haizidi hapo, kulingana na idadi ya ngamia wanaokula kwa siku. Mtume sallam akajua idadi yao ni ngapi. Almuhim, ili tukio tuliwahi kulitaja hapo tulipokuwa tuzungumzia vita vya Badr, na kadhalika tutakuja kuona mbele insha Allah taala Hatib ibn Abi Balta'a radhiyallahu anhu arda atakapoandikia barua Makuraish kuwajulisha kuwa Mtume sallama yuaje kwa ajili ya fathu Makka. Na huyu sahaba aliteleza katika hili jambo, tutaeleza sababu zake huko mbele. Akampa mwanamke aende na ile barua, akatuma Ali bin Abi Talib na mwenzake kwenda kuichukua ile barua kabla haijafika. Mtume salama akamwambia, nendeni mpaka mahala fulani mtamuona mwanamke pale, mwambieni ile barua alionayo awape. Walipokwenda, naam, pale pale alipowatajia Mtume salama akampata yule mwanamke, lete ile barua. Akasema mimi sina barua yoyote. Ali bin Abi Talib akamwambia, wallahi tutakuvua nguo zote, ubaki uchi we mama usipotoa hiyo barua. Mtume salama hawezi kusema uongo. Akawa ameficha kwenye nywele zake, akaitoa ile barua akawapa.
Kwa hizi ni adilla za kuonyesha kuwa wakati mwingine yabidi itumike mbinu kama hii ili zile siri zifanye nini, zitolewe. Kwa Mtume sallama akampa huyu Myahudi Kinana Az-Zubair, akamwadhibu mpaka aseme ameficha wapi. Fakana Az-Zubairu yaqdahu bizandin fi sadrihi hatta ashrafa ala nafsihi. Az-Zubair akachukua kijiti kile cha kukorogea moto kile, na kijiti wa saa nyingine chatumika kukorogea moto kama, akaanza kumdunga kwenye kifua chake. Yule bwana akanyamaza, bwana hakusema mpaka yataka kufa kwa kudungwa, lakini hataji. Wapenda dunia haipati hata akitaka, lakini hivyo hivyo hataki kutaja. Sababu hata kama alizika pale ataondoka nayo, kwani akiondoka ataondoka bila kitu. Mtume sallam alipopata habari kwa hataki kusema, fadafa'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Muhammad ibn Maslama radhiyallahu anhu, akamkabidhi sahaba Muhammad ibn Maslama radhiyallahu anhu, qala wadrib unuqa, nenda kamkate kichwa, sababu ndiyo jeza yake. Tumekubaliana kuwa akificha, na yeye mwenyewe amesema ni muue, kwa hivyo nenda kamkate kichwa. Hebu mpe kijana leo kwa mfano mbuzi, mwambie nenda kamchinje. Wacha mbuzi, nenda kachinje huyo mbuzi kisha utuletee nyama. Mbuzi mkubwa, jogoo jogoo hivi. Nasema mimi namuogopa yule jogoo, sio? Almuhimu Mtume sallam akampa usahaba, na hii ni katika jihad fi sabilillah. Na kinyume na ilivyo kufar, kwa wanapoingia katika vita wakirudi kwao huwa wageuka kama wazimu wazimu, kwa sababu ya namna wanavyoona watu wanavyokufa katika vile vita. Lakini hili jambo halimpati mu'min katika jihad sahih fi sabilillah, bali kila anachokifanya ni taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Fadharaba unuqahu bimahmud ibn Maslama. Muhammad ibn Maslama akamkata kichwa huyu bwana kwa sababu ya kumuua watu wa Khaybar ndugu yake Mahmud ibn Maslama. Mahmud ibn Maslama radhiyallahu anhu qutila tahta jidari hisn Na'im. Huyu sahaba aliuawa chini ya ukuta wa ile ngome ya kwanza kabisa Na'im. Ulqiya alayhi arraha wa huwa yastadhillu biljidari famat. Alikuwa ameketi chini ya ukuta kwenye kivuli, kwa juu akamtupia jiwe akafa pale pale huyu sahaba. Kwa hivyo huyu bwana asiyotaka kuuawa vovote vile atauawa. Akamwambia Muhammad bin Maslama, lipa kisasi cha ndugu yako, mkate kichwa, itakuwa huyu ni kwa yule ndugu yako waliomuua. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala ataja kuwa Mtume sallama amara biqatl ibnai Abi al-Huqayq, aliamrisha wote wawili vijana wa huyu bwana Abi al-Huqayq wauawe. وكان الذي اعترف عليهما بإخفاء المال هو ابن عم كنانة, na aliyekiri kuwa ile mali wameificha ni ibn ammi yake Kinana ambaye ni Myahudi. Wasaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Safiyata bint Huyay ibn Akhtab, وكانت تحت كنانة ابن أبي الحقيق، وكانت عروسا حديثة عهد بالدخول. Katika matekwa alikuwepo Safiya bint Huyay Umm al-Mu'minin radhiyallahu anha kabla ya kusilimu. Na Safiya radhiyallahu anha alikuwa ni mke wa Kinana huyo ambaye ameuawa, na alikuwa ndiyo karibuni ameolewa, yani haujapita muda mrefu kwa yeye kuolewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wale aliowateka yeye alikuwa ndani. Wa arada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yujli alyahud min Khaybar. Mtume sallam baada ya vile vita kuisha Akataka kuwaondoa Mayahudi kabisa Khaybar, waondoe huko mbali kabisa. Faqalu ay yahud ya Muhammad da'na nakunu fi hadhihi al-ard nuslihuha wa naqumu 'alayha, tuache sisi tubakie hapa, tutasimamia haya mashamba, tuyatengeneze vizuri, tuyasimamie. Fanahnu a'lamu biha minkum, sisi tuijua ardhi ya Khaybar kuliko nyinyi, kwa sababu hapa ni kwetu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake hawakuwa na wafanyikazi ambao waweza kusimamia yale mashamba au watumwa ambao waweza kusimamia yale mashamba. Na pia walikuwa hawana faragha, hawana wakati uketi sasa kuanza kulima, wakati ambapo ilikuwa wamezungukwa na maadui na kila mahali wapambana. Haipiti mwaka washaingia katika jihad fi sabilillah. Kwa ikawa hana wakati la Mtume sallam wala masahaba wake. Fa'atahum Khaybar ala anna lahum ash-shatr min kulli zar'in wa min kulli thamarin. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaruhusu wabakie Khaybar, watakuwa ni wakulima pale. Yale mazao yatakayopatikana nusu itakuwa ni yao kwa sababu wamefanya kazi pale, na nusu itapelekwa kwa Mtume sallam na masahaba wake kwa kadri ya kile kiasi atakachogawanyiwa yule aliyepigana jihad katika vita vya Khaybar. Sasa Mtume sallam ardhi ya Khaybar aliigawanya kwa wale waliopigana jihad katika vita hivi katika masahaba wake. Kwa kila mmoja atapata kile kiasi chake. Kwa mfano yako ni eka moja na ndani yake yatoka tende tani moja mfano, basi nusu yake itakuwa ni ya yule Myahudi anayesimamia lile shamba na kulishughulikia, na nusu yake itakuwa ni ya nani? Ni ya yule aliyekatiwa kile kipande cha ardhi. Na huu ni uadilifu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wa illa alikuwa yuwaweza kuwapa chini ya hapo na wala hawatomfanya chochote alayhi salatu wassalam. Lakini kwa kipindi ambacho atakiona yeye Mtume sallam, bimaana wakati wowote wakiwa wao wenyewe waweza kusimamia yale mashamba, watawaondoa Mayahudi Khaybar. Wakana Abdullah ibn Rawaha yakhrusuhu alayhim, wakati wanapovuna Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu, yeye ndiye alikuwa ameaminiwa kupima zile tende na kuzigawanya baina yao. Kwa Mtume sallam akagawanya ardhi ya Khaybar na akawaacha Mayahudi pale waendelee kuyashughulikia yale mashamba kwa sharti hili ambalo amewapa. Na vita vya Khaybar kulipatikana ghanima nyingi sana ndani yake, ngawira zilizopatikana ni nyingi sana. Na Allah subhanahu wa ta'ala ili jambo amewatajia katika suratul Fath, wa'adakumullahu maghanima kathiratan, ili kujua kuwa zile ngawira zilikuwa nyingi. Katika Sahih al-Bukhari, Ibn Umar radhiyallahu anhuma yaqul ma shabi'na hatta fatahna Khaybar, hatujawahi kushiba, yani masahaba hawakuwahi kushiba mpaka walipoipata Khaybar ndio wakaanza kushiba. Yani bimaana kabla ya hapo walikuwa hawashibi wala kile matayassar kidogo tu, lakini walipoishika Khaybar pale ndio wakaanza kushiba. Sasa yataka ufikirie Madina nzima ya masahaba wale waanza kushiba baada ya kuipata Khaybar, ile ghanima itakuwa kiasi gani? Na Aisha radhiallahu anha qalat lamma futihat Khaybar, ilipofunguliwa Khaybar tukapata ushindi Khaybar, qulna alana nashba'u min at-tamr, sasa ndio tutashiba kwa tende za kutoka Khaybar. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi Madina, masahaba muhajirun walikuwa wameazimwa na Ansar baadhi ya mashamba watumie, kwa sababu walikuwa hawana kitu, yani watumie kiasi cha kuwa Allah atawapa uwezo kisha waregeshe. Wengine wachukua kama mfano ngamia akamue maziwa kiasi cha yeye kupata uwezo kisha aregeshe. Waliporudi tu kutoka Khaybar, muhajirun wale waliokuwa katika vile vita wakaregesha kila kitu kwa Ansar, hawakuwa tena ni wenye kuhitaji.
Baada ya vita vya Khaybar. Na hii yote yatuonyesha namna ngawira zilivyokuwa nyingi za vita vya Khaybar. Katika mwaka huu akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Khaybar, kukatokea jambo la kumfurahisha sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, qudumu Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wal Ash'ariyin, kurudi kutoka Habasha Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu na kabila la al-Ash'ariyin wanaotoka Yemen. Na al-Ash'ariyin watoka Yemen bidhabt, kama sikukosea, katika mji unaojulikana leo kama Al-Hudaida, sababu ndio mji ambao wa shamali Yemen una bahari, na wapo mpaka leo, wapo watu wa kabila la Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu arda, na wapo katika mji wa Hudaida pia. في هذه الغزوة قدم عليه ابن عمه جعفر بن أبي طالب رضي الله عنه وأصحابه ومعهم الأشعريون أبو موسى وأصحابه. Katika mwaka huu baada ya vita hivi wakaja kutoka Habasha ibn ammi yake Mtume صلى الله عليه وسلم Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu pamoja na wenzake waliokuwa wamefanya hijra ya kwenda Habasha, kisha wakiwa pamoja na al-Ash'ariyun ambao ni Abu Musa al-Ash'ari na wenzake. Qala Abu Musa, katika riwaya iliyopokelewa na Imam al-Bukhari, Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu asema balaghana makhraj Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa nahnu bil Yaman, tulisikia kutokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati sisi tuko Yaman. Fakharajna muhajirina ilayhi ana wa akhawani li fi bid'in wa 50 rajulan min qaumi. Na watu wa Yaman ni asra an-nas kukubali da'wa ya haki, na hili jambo liko mpaka leo, yani kuwa ni watu wasahali sana kukubali ile haki inawajilia. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu na kabila lake waliposikia kutokea kwa Mtume sallam bila ya kufikiwa na Mtume sallam wala na yote aliyetumilizwa na Mtume sallam, wakakubali da'wa aliyokuja nao Mtume sallam. Yeye pamoja na ndugu yake na wenzake takriban 50 wakatoka kufanya hijra kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala rakibna safinatan, tukapanda jahazi sababu wako katika sehemu ya bahari. Faalqatna safinatuna ila an-Najashi bil Habasha, lakini meli yetu bwana ikatupeleka wapi? Ethiopia. Tukijishtukia sisi tuko Habasha kwa Najashi. Fawafaqana Ja'faran wa ashabahu indahu, tukafikia tukakutana na Ja'far na wenzake wakiwa wapi? Kwa Najashi. فقال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثنا وأمرنا بالإقامة فأقيموا معنا. Ja'far akamwambia Mtume sallam ametutuma sisi tuje huku na tubaki huku, na nyinyi bakieni pamoja na sisi, kaeni huku. فأقمنا معه حتى قدمنا فوافقنا رسول الله صلى الله عليه وسلم حين فتح خيبر. Tukabaki Habasha mpaka siku ile ambapo tukarudi sote pamoja na Jaafar, tukakutana Mtume sallam wapi? Khaybar. Faashama lana, akatuwekea pia sisi share, pamoja na kuwa tukupigana katika vile vita, akatuwekea Mtume sallam. Wama qasama li ahadin ghaba an fathi Khaybar shay'an illa liman shahida ma'ahu, na Mtume sallam hakumgawia yeyote isipokuwa yule aliyehudhuria katika vita vya Khaybar, isipokuwa hawa waliotoka Habasha, hijra ya kwanza waliofanya masahaba wa Mtume sallam katika nchi ya Ethiopia. Illa li ashabi safinatina ma'a Ja'far wa ashabi qasama lahum wa ma'ahum, hawa akawagawanyia katika ngawira za Khaybar. ولما قدم جعفر على النبي صلى الله عليه وسلم تلقاه وقبل ما بين عينيه. Alipokuja Jaafar kwa furaha, Mtume sallama akampokea Jaafar akambusu kwenye bapa lake. Thumma qala sallallahu alaihi wasallam, wallahi ma adri biayihima afrahu, wallahi sijui nifurahie kitu gani, bifathi Khaybar am biqudumi Jaafar, kuwa tumepata ushindi wa Khaybar na tukaifungua Khaybar, ama kwa kuja kwa Jaafar kutoka wapi? Kutoka Habasha. Hili jambo lilimfurahisha sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa kuna jambo ambalo hulisema makhurafi, sijui amelitoa wapi, kuwa Jaafar alipokuja hapa akaanza kuteza na mguu mmoja hivi, ndio kule kuteza kwenye maulidi kule, kuteza teza na mguu mmoja. Nyinyi mna wazimu nyinyi. Hawa watu sijui watokea wapi hao. Yaani nyinyi mwapenda kucheza cheza tu. Mambo yenu kucheza. Hii dini ya kucheza hakuna. Hakuna katika Uislamu dini eti watu wacheza cheza kwa upuzi. Hata ikitokea kucheza pia, kucheza katika Uislamu kuna faida yake, kama vile walivyofanya nani? Al-Habasha. Wale walicheza mazoezi. Hatuambieni mazoezi ya kutikisa mabega wapatani. Hii si dini hii. Na mimi niliwaambia wale sponsors wa Maulidi, ikiwa hii ni dini, basi Allah akituweka hai na uzima, ikifika Rabiul Awwal tunataka kuona nyinyi mnaosimamia ili jambo mwacheza pale mbele, ikiwa hii ni thawabu ndani yake. Na hili nililisema, sijaona mimi mpaka leo kuwa kuna mtu fulani katika wale wasimamizi wale wanaosponsor, wale wanaotoa mali zao kwa ajili ya maulidi, kuwa asimama yuwacheza. Hata siku moja utaona hiyo. Wanaocheza ni akina Yahe bwana, wale watwana, ambiwa hivyo, watwana wale watacheza, lakini waungwana hawana wakati kama huo. Turudi hapa, wale ukiwazungumzia kwa sababu ya namna wanavyoiharibu dini, waudhi roho yake. Sallallahu alaihi wasallam. Watu wako wapi? Wengine wako wapi? Watu wafikiria vipi wataleta nusra katika hii dini, wengine wafikiria vipi watapika biriani wale. Yani watu wako wapi? Wengine wako wapi? Wallahu almusta'an. Na mimi sipendi sana kuwazungumzia, huwa yanipandisha pressure saa nyingine. Tayib. Kuja kwa Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu pamoja na Abu Musa al-Ash'ari na jamaa zake kutoka kwa Najashi ni baada ya Mtume sallama kumtuma Amr ibn Umayya ad-Damri. Na hili tulizungumzia tulipokuwa tuzungumzia kusilimu kwa sahaba Amr ibn al-As radhiyallahu anhu arda. Tukataja kwa Amr ibn al-As alifika kwa Najashi wakati mmoja na Amr ibn Umayya ad-Damri, akamtaka an-Najashi amuue huyu aliyetumilizwa na Mtume sallam. Na kile kisa tulimalizia kule nyuma, tukaeleza ndiyo sababu ya kusilimu sahaba Amr ibn al-As radhiyallahu anhu wa arda. Kwa hivyo Amr ibn Umayya ad-Damri ndio akaenda kuwachukua, wakarudi kutoka kwa an-Najashi wakiwa watu 16 katika wanaume, wakiwa na wale waliobakia katika wake zao na watoto wao. Jambo ambalo lafuatilia katika kuzungumzia Ghazwat Khaybar ni ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuoa Safiya radhiyallahu anha. Tumetaja kuwa Safiya radhiyallahu anha aliangukia katika matekwa wa vita vya Khaybar wakati alipouawa mume wake Kinana ibn Abi al-Huqayq lighadrihi, kwa sababu ya khiana aliyomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walamma jumi'a as-sabi jaa Dihyatu ibn Khalifa al-Kalbi radhiyallahu anhu, akaja sahaba Dihyatu al-Kalbi radhiyallahu anhu, faqala ya nabiy Allah i'tini jariyatan min as-sabi, akamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam ampe kijakazi katika wale waliotekwa katika vile vita. Faqala dhhab fakhudh jariya, Mtume salama akampa ruhusa, nenda kachukue yoyote katika wale vijakazi, yoyote unaitaka mchukue. Fa akhadha Safiya bint Huyay, alipokwenda akamchukua Safiya bint Huyay radhiyallahu anha, na kabla ya kusilimu. Fajaa rajulun ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam faqala ya nabiy Allah أعطيت دحية صفية بنت حيي سيدة قريظة وبني النضير, umempatia Safiya bint Huyay Dihya wakati huyu mwanamke ni mwanamke anayeheshimika katika makabila mawili makubwa ya Mayahudi, Bani Nadhir na Bani Quraidha. La tasluhu illa lak, mwanamke kama huyu hatakikani kuwa isipokuwa chini yako wewe. Kwa Kwa sababu ya heshima kubwa aliyokuwa nayo Safia radhiallahu anha kwa Mayahudi. Na ulama wameandika vitabu ambavyo wazungumzia sababu za Mtume sallama kuoa wake zake wote. Mtume sallama hakuoa hata siku moja kwa sababu eti kuwa apenda wanawake, la wallah, kama wanavyozungumza kufaru, bali kila mwanamke aliyemuoa ana sababu na maslah makubwa sana ndani yake katika dini. Na mfano wake ni maslah kama haya: akiwa yule mwanamke atambulika katika kabila lao, kule kumuoa Mtume sallama kuna maslah mengi sana. Na utakuta kuwa katika baadhi ya vita, jambo la kwanza, kuna uwezekano kabila lake lote wakasilimu kwa sababu washakuwa shemegi yao nani? Mtume Muhammad sallam, sihr. Na hii ishatokea kwa baadhi ya wake zake Mtume sallam, kabila nzima ikasilimu kwa sababu Mtume sallam ameoa binti yao. Jambo lingine pia yatokea kuachilia huru wale waliotekwa matekwa, kwa kuwa masahaba wasema kuwa hawa ni shemegi zake nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi nyinyi mtawachukua kama watumwa? Wakawachiliwa huru. Mara nyingi hii yatokea Mtume sallam anapooa mmoja katika wale wanaotekwa. Kwa hivyo hili jambo Mtume sallam huwa yualifanya kwa hikma na lina mahali pake. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ataturefushia katika umri, tutakuja kuzungumzia wakeze Mtume sallama wote kwa nini amewaoa. Utakuja kukuta kuwa kuna hikma kubwa ndani yake katika kila mwanamke aliyemuoa Mtume sallam. Yatosheleza kuwa Mtume sallam wanawake wake wote aliooa si mabikra. Lau kama angelikuwa yuwataka kwa ajili ya kupenda wanawake, angelikuwa yuwa bikra. Hana isipokuwa Aisha radhiallahu anha wa ardha, lakini wote waliobakia ni thayibat, wote waliobakia ni thayibat. Na kweli alikuwa iwashindwa Mtume sallam kama iwataka kuwa hata na 50 na 60. Nani katika masahaba hapendelei kuwa binti yake olewe na Mtume sallam? Nani katika masahaba? Kila mmoja atamani kuwa lau kama angelikuwa na uhusiano na Mtume Muhammad sallam, lakini hili hakulifanya. Almuhim, Mtume sallam alivyoambiwa hivyo kuwa huyu mwanamke atoka katika kabila fulani na fulani, na yatosheleza kuwa baba yake nani? Safiya binti Huyay ibn Akhtab, ambaye ni mkubwa, aliuawa baada ya vita vya Khandaq, lakini ni mkubwa katika kabila la Bani Nadhir. Bali Safiya radhiallahu anha, kama alivyomweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakiwa na wivu baina yao wanawake wa Mtume sallam, wakimzungumzisha kuwa yeye ni binti Yahudi, kuwa ni binti wa Myahudi, akihuzunika. Na hii yatokea baina ya wanawake. Mtume sallama akamwambia, waambie wewe ni katika kizazi cha Harun alayhi salatu wassalam. Huyu kwa hivyo ni katika kizazi cha Harun alayhi salatu wassalam, ambaye ni ndugu yake Musa alayhi salatu wassalam, na ni mtume wa Allah. Qala du'uhu biha, Mtume sallam akasema mwiteni Dihya na Safiya. Fajaa biha falamma nadhara ilayha an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala khudh jariyatan min as-sabi ghayraha. Mtume sallam alipomwona akamwambia nenda kachukua mwanamke mwingine, huu mwache. وعرض عليها النبي صلى الله عليه وسلم الإسلام فأسلمت. Mtume صلى الله عليه وسلم akamlingania katika Uislamu Safiya akasilimu radhiyallahu anha. Fa'ataqaha wa tazawwajaha, akamwachilia huru kisha akamuoa. Waja'ala itqaha sadaqaha, kule kumwachilia huru ndio ikawa ni mahari yake. Akamwachilia huru kisha akamuoa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ni makosa, tena makosa makubwa. Mimi nishamsikia mmoja, alafu wallahi yasikitisha, sisi sijui kwa nini tutakuwa na akili timamu, sijui ama niseme nini. Mbona hivi watu wa sijui kama miji mingine, kwa hivyo watu wa Mombasa mbona tupenda vichekesho sana? Yaani sisi watu wa kuchekesha chekesha ndio tuwaonea raha. Mtu akitoa maklipu hivi wachekesha chekesha, kila mtu utamwona, sikiza hiyo, achekesha. Eti katika kuchekesha kuwa Aisha alimuona Safia katika wale waliotekwa nyara pale katika vile vita, katika matekwa, akamwambia masahaba, mfiteni huyu, ndio ngoma hizi azipenda Mtume. Astaghfirullah, na'udhu billahi, naqilu al-kufr la yakfur. Hadha kufr ya akhi. Wewe wamjua mzungumzia nani? Amzungumzia mtu. Aha, Aisha yuko wapi kwenye vita vya Khaybar? Aina dhukirat Aisha fi ghazwat Khaybar?
Eti Aisha ambia mficheni huyu, akimuona Mtume astaghfirullah nasallallahu. Hii si hamjasikia clip ikisambazwa tu watu wasikiliza, kisha watu wacheka waona ni kitu cha kawaida tu. Ya jamaa, anayezungumziwa hapa ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kisha watu wengine wakisikia watumia ukali, mbona nyinyi dawa yenu ina hikma? Yani wewe za kusubiria Mtume sallam akosewa adabu, alafu nikwambie vizuri wewe mashaallah mkosea adabu Mtume sallam. Ya akhi, malakum ashidda fi makaniha hikma. Wakati mwingine kutumia ukali pahala pake ni hikma. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna sehemu atumia upole na sehemu atumia shidda. Sasa ikifikia kuguswa heshima ya Mtume sallam, hapa hakuna kutumia eti wajua watu wafikiria hikma ni upole tu wakati wote. Na anayekosewa heshima hapa ni Mtume Muhammad sallam, na haifai kumkosea Mtume sallam heshima, uwe wewe ni Muislamu wala kafiri. Mbona alipokosewa na makafiri Mtume sallam heshima mlifanya maandamano? Wengine walitoka na maandamano wakajifanya asi. Yeye mwenyewe hafuati sunna za Mtume sallam. Mwanzo ungeanza kumfuata Mtume Muhammad sallam. Kwa hivyo huu ni ukosefu wa heshima kwa Mtume sallam. Kwa mtume kama ambaye watu wa picture kwa Mtume sallam apenda nini? Apenda wanawake, apenda kuoa. Hizi ndo tena lugha ya chafu ya sokoni, ngoma sijui nini. Tuyawache haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuarudi Madina, akafika sehemu inayojulikana kama As-Sahba, fahallat fajahazatha lahu Ummu Sulaim. Ikawa sasa Safiya radhiallahu anha yuko tayari, akaandaliwa na Ummu Sulaim radhiallahu anha, faahdatha lahu min al-layl, kisha akapelekwa kwa Mtume sallama usiku, akaingia unyumba, faasbahat arusan biha wa aulama alaiha bihisin min at-tamri was-samri was-sawiq. Mtume sallam siku ya pili akafanya walima, na hivi ndivyo ilivyokuwa sunna kuwa walima ya baada nini, baada ya mtu kuoa, kisha siku ya pili ndio kuna nini, kuna walima. Wa aqama alaiha thalathata ayamin fi at-tariq yabni biha. Mtume sallam akabakia kabla ya kufika Madina siku tatu kwa Safia radhiallahu anha. Mtume sallam alipomuoa Safia aliona alama ya kijani katika uso wake, kama kupigwa, kama amepigwa kwenye uso wake. Faqala ma hadha, Mtume sallam akamuuliza una nini kwenye uso wako? Qalat ya Rasulullah, رأيت قبل قدومك علينا كأن القمر زال من مكانه وسقط في حجري. Kabla ya wewe kuja na masahaba wako piga vita Khaibar, mimi niliota ndoto kuwa mwezi umeanguka kutoka mahala pake ukaanguka kwenye mapaja yangu. Wala wallahi ma adhkuru min sha'nika shay'an, na mimi hata sikutaji wewe wala sijui kuwa utakuja wala hata habari na wewe sina. Faqasastuha ala zawji, nikamweleza mume wangu mimi nimeota ndoto, yani kama wajua tafsiri yake nieleze kuwa mwezi umeanguka kisha umeanguka kwenye mapaja yangu. Mumewe aliposikia alikuwa yajua tafsiri, akampiga mbao, falatama wajhi, akampiga kofi kwenye uso wake kwa nguvu tena. Faqala tamannina hadha almalik alladhi bilmadina, wewe watamani kuolewa na yule mfalme yuko Madina, yani mkusudia Mtume Muhammad sallam. Albadr huwa an-nabi sallam, ule mwezi ule ilikuwa ndio tafsiri kuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kule kuanguka wa Safia kuwa Safia atakuja kuwa mke wa nani? Wa Mtume sallam. Kwa hivyo hili jambo alikuwa ashaliota Safia radhiallahu anha kabla ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa tafsiri yake ni kuwa atakuja kuwa na mumewe alikuwa yuwajua kuwa maana hii ndoto ni kuwa huyu atakuja kuwa mke wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hivi ndivyo ilivyopita ndoa ya Safia radhiallahu anha wa ardhaha, ummul mu'minin. Kwa hivyo katika ummahat almu'minin mmoja wao ni Safia ambaye asili yake alikuwa nani? Ni Myahudi. Asili yake alikuwa ni Myahudi, akasilimu, akaachiliwa huru na Mtume sallam, kisha akamuoa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kumebakia matukio mawili matatu ambayo tutamalizia insha Allah taala katika kikao kinachofuata insha Allah, alafu tuingie katika Vita vilivyobakia katika mwaka wa 7 baada ya hijra, tukiwa tuanza na ghazwatu Dhat ar-Riqa' biidhnillah ta'ala. Ikiwa kesho wakati utaruhusu tutamaliza matukio kisha moja kwa moja tuingie katika kuzungumzia ghazwatu Dhat ar-Riqa' insha Allah ta'ala. Naktafi bihadha al-qadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.